إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله، فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimwendee kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mwanzoni mwa hutuba hii natanguliza wasia kuihusia nafsi yangu, vile vile kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya kufaulu hakupatikani isipokuwa kwa takwa, kwa ucha Mungu, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu. Vipenzi vya Allah, tupo katika mwezi wa Ramadhani, tupo katika mwisho wa mwezi huu. Illam ukhti, leo tupo katika tarehe 26 ndani ya mwezi huu, haijabakia isipokuwa masiku machache, masiku ya kukamilisha mwezi huu mtukufu, mwezi ambao ni ofa kwetu sisi, mwezi ambao ni darasa tosha kwa upande wetu katika kujifunza hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu wetu yupo ukingoni mwa kukamilisha vipindi vyake alivyokuja navyo, yuko tayari kutuaga wanafunzi wake. Je, wanafunzi tutabaki katika hali ipi? Tutakuwa tayari tumekipata kile kilichokusudiwa na mwalimu huyu? Tutakuwa tumefikia hatua yoyote ya maendeleo ya masomo yetu katika mwezi huu?
Au tutakuwa bado tupo katika hali duni, hali ya chini mno, kwamba tukawa hatujanufaika na mwalimu wetu huyu? Ahbabu Rasulillah, balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kutambua kipi ambacho kinachojiri ndani ya nafsi hiyo. Hivyo basi tuzipitie vizuri nafsi zetu ili tuangalie endapo mgeni atakapotuacha baada ya siku tatu, siku nne, tutakuwa tumefikia katika hatua gani ya malengo ya mwalimu huyu. Ahbabu Rasulillah, tupo katika masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametuhamasisha tuzidi kufunga vibwebwe katika masiku haya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutafuta usiku wenye cheo, kutafuta Lailatul Qadr, kwa sababu ya kheri nyingi zinazopatikana ndani ya usiku huo mmoja. Kwa kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Ahbabu Rasulillah, usiku mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Mkitaka kujua usiku huu wa cheo, faida zinazopatikana miongoni mwa fawaidi zake, mtu endapo atakapoambatana na usiku huu hali ya kuwa anafanya ibada, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Ibada utakazozifanya ndani ya miezi 1000 zinakuwa ziko chini ya ibada ambayo umeifanya katika usiku huo wa cheo. Tupo katika masiku hayo, ahbabu Rasulillah, tujitahidi kufunga izari zetu, kukaza vibwebwe, alimradi tuweze kuingia katika neema hii, tuweze kuingia katika fursa hizi, na fursa hizi zote amezitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhurumia waja wake, tusije tukaingia katika adhabu yake iumizayo. Akatupa mianya, akatupa nafasi tofauti tofauti, fursa tofauti tofauti, ili mradi tusiingie katika adhabu zake. Tujitahidi zaidi katika kutafuta Lailatul Qadri kwa masiku ambayo yaliyobaki. Kama tulighafilika kwenye masiku matatu manne yaliyotangulia, basi tujitahidi katika masiku ambayo yaliyobaki, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatudirikisha usiku huu wenye faida kubwa zaidi kuliko miezi 1000. Vipenzi vya Allah, hayya bina ila khutbatina al-yawm, tuiangalie hutuba yetu ya leo inazungumzia nini. Hutuba yetu ya leo kichwa cha habari kinasema min sunani wa adabi Eidil Fitri, min sunani wa adabi Eidil Fitri, miongoni mwa sunna na adabu zinazotakiwa zifuatwe na kufanywa katika Eidul Fitr. Ndio hutuba yetu ya leo. Kwa sababu gani tumeandaa hutuba hii? Kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa mbele yetu ndiyo tukio hilo. Hatutofikia katika Ijumaa nyingine isipokuwa katikati tayari tumeshapita katika tukio hilo, tumeshapita katika ibada hiyo ya Eidul Fitr. Tuangalie vipi ambavyo vinavyojiri katika Idi hiyo, vipi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake walikuwa wakifanya katika Idi hiyo. Min sunani wa adabi Eidul Fitr, miongoni mwa sunna na adabu za Eidul Fitr. Ama jambo la kwanza, at-takbir, kupiga takbira, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo, siku ambayo tunatarajia baada ya masiku matatu au masiku manne tukawa tayari tumeshaifikia. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na wema waliotangulia ni at-takbiru, kudumu katika kumtukuza Allah katika siku hiyo, kumtukuza Allah Kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, ni si vitu ambavyo vinahitajika viwe vinadumu katika ndimi zetu ndani ya siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walitukmilu iddata, na mukamilishe idadi ya masiku ya mwezi wa Ramadhani. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo amewaongozeni, juu ya yale ambayo amewaokoeni waja wake. Wala'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ambayo inatubainishia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinavyohitajika katika siku hiyo ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kamilisheni masiku ya mwezi huo kwa kuyadiriki ndani ya hali ya kuyafunga, lakini vile vile endapo mtakapoyakamilisha, walitukabiru Allah ala ma hadakum, mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala juu ya vile ambavyo alivyokuongozeni, juu ya neema ambazo alizowapatia, mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Wala'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na shukuru ni jambo muhimu zaidi kwa upande wa waja kulifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa anapenda kushukuriwa na waja wake. Anasema endapo mtakaponishukuru mimi nitawazidishia kile ambacho nilichowapatia, lakini mtakapoacha kunishukuru fa inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni yenye kuumiza mno. Kwa hiyo pale ambapo tutakapoacha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutaingia katika hilaki ya adhabu zake. Ili mradi tupate kumshukuru, tumtukuze zaidi katika siku hii, siku ambayo yamebaki masiku machache ili tuweze kuidiriki siku hiyo. Lakini ani Zahri radhiyallahu anhu qala kana an-nasu yukabbiruna fil eid hina yakhrujuna min manazilihim. Ama Zahri anatuambia walikuwa watu kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama yukabbiruna fil eid, walikuwa wakimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika Eid, hina yakhrujuna min manazilihim, wakati pale wanapotoka katika majumba yao, wanatoka kwenye majumba yao wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hina yakhrujuna min manazilihim hatta yaatuna almusalla, mpaka pale walipofikia sehemu ya kuswalia. Tutambue fika miongoni mwa sunna za ibada ya Eid ni kuswali katika sehemu ya wazi, kuswali kwenye uwanja. Kwa hiyo anatuambia Zahiri, watu walikuwa wakimtukuza Allah wakati wanatoka katika majumba yao, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, wanatoka katika majumba yao mpaka pale walipofikia sehemu ya musalla. Lakini wa hatta yakhruja al-imamu, mpaka pale atakapotoka imamu. Fa idha kharaja al-imamu, endapo alipotoka imamu, sakatu, wale wote waliokuwa katika eneo hili wananyamaza. Fa idha kabbara kabbaru, endapo imamu atakapopiga takbira na wao wanapiga takbira. Ni miongoni mwa sunna, miongoni mwa adabu za ibada hii ya Idi kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wema waliotangulia walikuwa wakimtukuza Allah hadi ya kuwa wanatoka kwenye majumba yao mpaka wanafika katika sehemu ya musalla. Tofauti na sisi kwamba mtu akiwa anamtukuza Allah hali ya kuwa anaelekea katika sehemu ya musalla, anaona ni jambo la aibu kwa upande wake. Sio mwenendo wa wema waliotangulia. Mwenendo wa wema waliotangulia ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika majumba yetu mpaka pale tunapofikia katika sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuswali. Lakini endapo alipotoka imamu, imamu tayari ameshaingia katika eneo hilo. Az-Zahri anatuambia sakatu, wananyamaza. Wema waliotangulia walikuwa wananyamaza kumwachia nafasi imamu aliyoingia. Fa idha kabbara kabbaru, wao walikuwa wanamwangalia imamu na kumsikiliza, endapo atakapopiga takbira na wao wanapiga takbira. Ahbabu Rasulillah, min sunani wa adabi Eidul Fitri, miongoni mwa sunna na adabu zinazotakiwa kufuatwa katika Eidul Fitri. Ama jambo lingine, atazayunu, kujipamba, watu kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri kwa.
Wanaume kujitia manukato kutoka katika hali nzuri kwa hali ambayo watu endapo watakapowaona Waislamu watajua kwamba hii ni siku rasmi kwa Waislamu. Hii ni miongoni mwa sha'airullah, kuonesha na kunyanyua alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulubi, na yeyote ambaye aniyediriki kunyanyua alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kuziweka juu zikawa zinaonekana, hakika ya jambo hilo ni katika uchamungu wa mioyo ya watu, kwa maana hawatoweza kufikia hatua hizo watu kuweza kunyanyua alama za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale wenye chembe za uchamungu ndani ya mioyo yao. Miongoni mwa alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, alama za dini yetu ya Kiislamu ni Eidul Fitri. Miongoni mwa vitu vinavyohitajika katika Eidul Fitri, atazayunu, kuandaa mavazi mazuri, kujipamba vizuri kuelekea katika ibada hiyo, na wala haihitajiki tabarruja kwa upande wa akina mama kujidhihirisha mapambo yao. Hapana, mtu avae vazi lake la sitara, avae vazi lake la kisheria, aelekee katika sehemu ya musalla, sehemu inapodirikiwa ibada hiyo ya Eidul Fitri. Ama wanaume wajitie manukato, wawe katika muonekano ambao unaashiria moja kwa moja kwamba leo wana jambo lao. Ahbabu Rasulillah, Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim, wa kana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yalbasu lahuma, alikuwa anayavaa mavazi yake hayo mawili lilaidaini, kwa ajili ya matumizi ya Idi mbili, kwa maana ya Idul Fitri na Idul Adha. Alikuwa akiyavaa lilaidaini, kwa ajili ya matumizi ya Idi mbili. Ajmalu thiyabihi, haya alikuwa ni mavazi mazuri zaidi miongoni mwa mavazi yake, kwa maana mavazi ambayo alikuwa ameandaa, nguo mzuri zaidi miongoni mwa nguo zake alikuwa amezitenga kwa ajili ya ibada mbili hizo. Wa kana lahu khullatun, na alikuwa na yeye na vazi mfano wa joho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vazi la mfano wa joho. Yalbasuha lilidaini waljumaa, alikuwa akilivaa vazi hili kwa sababu ya Idi mbili na siku ya Ijumaa. Alikuwa akivaa vazi hili endapo inapodirikiwa ibada ya Idi, wanapoingia katika Idi, iwe ni Idul Fitr au Idul Adha. Lakini vile vile alikuwa akilivaa vazi hili siku ya Idi, siku ya Ijumaa. Hii ni miongoni mwa alama ambazo zinazotuashiria sisi. Miongoni mwa vitu vinavyohitajika katika siku hii ni kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri, hata kama hatujapata vazi lililokuwa jipya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mkadiriaji riziki. Endapo Allah hajaruzuku, lakini yale mavazi yetu ambayo tutakayoyavaa basi yawe mavazi yaliyokuwa mazuri. Ama wanaume kujitia manukato ili mradi kunyanyua shiaru ya Uislamu, kunyanyua nembo ya Uislamu, atazayunu, kujipamba katika siku hiyo ya Eid. Ahbabu Rasulillah, ama miongoni mwa sunna na adabu za Eidul Fitri, al-iftaru qabla as-salati, al-iftaru qabla as-salati, kufungua kabla ya kuingia katika swala, kula kabla ya kuingia katika swala. Kwa maana kwamba kabla hatujaelekea katika sehemu za musalla, kabla hatujaingia kwenye ibada ya swala ya Eidul Fitri, tunahitajika kwanza tufungue, kwa sababu tumetoka katika mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo tunahitajika tufungue kwanza, alafu ndio tuingie katika ibada ya Eid. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ushahidi wa haya ni hadithi ya Anas aliyopokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala, amesema Anas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, la yaghdu yaumal fitri, alikuwa hatoki asubuhi siku ya Eidul Fitri, hatta yaakula tamratin, mpaka ale tende, mpaka aweze kufungua kwa kupata tende. Wa yaakuluhunna witran, na alikuwa akizila tende hizo witri, kwa maana alikuwa akila tende hizo moja Au tatu au tano au saba, witri alikuwa kila witri. Hii ni miongoni mwa sunna na adabu za Idul Fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoki isipokuwa baada ya kufuturu, baada ya kufungua. Alikuwa akipenda kutumia tende na alikuwa akila tende hizo witri, kwa maana alikuwa anakula moja au tatu au tano. Huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huu ndio mfumo ambao na sisi tunatakiwa tufuate. Ahbabu Rasulillah, min sunani wa adabi Idil Fitri, miongoni mwa sunna na adabu zinazohitajika kufuatwa na kufanywa katika Idul Fitri. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabu rasulillah, min sunani wa adabi Idil Fitri. Vipenzi vya Allah, katika hutuba yetu ya pili bado tutaendelea na kichwa cha habari cha hutuba ya kwanza, miongoni mwa sunna na adabu ambazo tunatakiwa tuzifuate na kuziangalia katika ibada ya Idul Fitri. Wama baqiya illa ayyam, hakujabakia isipokuwa mambo masiku machache. Kwa hiyo ni lazima tujifunze baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye katika ibada hiyo. Tukumbuke kwamba hii ni ibada na wala sio furaha na sherehe ya kawaida, bali jambo hii ni ibada, na kama ni ibada basi lifanywe kwa mwenendo ambao inahitajia sheria. Ibada yoyote ili mradi iweze kulipwa ndani yake, mtu apate malipo ya ibada hiyo, lazima tuangalie namna gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya ibada hiyo. Lakini hivyo hivyo tuwe tayari tumeshatanguliza sharti la kwanza ili tulipe ibada hiyo, sharti la ikhlasu tuwe tunaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tuangalie Mtume amefanyeje ibada hiyo. Ama miongoni mwa ibada ni Idul Fitri. Mfumo gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wake radhi za Allah ziwe juu yao, walitumia katika masala ya ibada hii ya Idul Fitri? Ama miongoni mwa vitu ambavyo tulivyoviangalia ambavyo ni sunna na adabu katika Idi hii, at-takbiru, kupiga takbira. Tusiwe ni wenye kuona haya kunyanyua alama ya Uislamu wetu, kunyanyua nembo ya dini yetu. Tuwe ni wenye kutangaza Uislamu wetu. Tunatoka majumbani mwetu tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa katika sehemu ya musalla tuwe ni wenye kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kuzungumza na mengineyo, kwa sababu hii ni ibada. Endapo tutakapofanya kama vile ibada inavyohitajia, ndipo malipo yanayolipwa kwenye ibada hiyo yatakapokamilika. Lakini jambo lingine, atazayunu, tujitahidi kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri ili tuweze kunyanyua juu Uislamu wetu. Lakini vile vile al-iftaru qabla salati, kufungua kabla ya swala. Tunahitajika kula kabla hatujaenda katika musalla, au kula kabla hatujaingia kwenye ibada ya swala. Huo ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Jambo la nne, almashiu ila makani salati, kwenda kwa kutembea kwa miguu, kwenda kwa kutembea kwa miguu katika sehemu ya swala, miongoni mwa sunna za ibada hii ya Eidul Fitri, na ndio miongoni mwa mienendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Twende kwa hali ya kutembea kuelekea katika eneo la musalla. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka Ibn Umar radha Allah ziwe juu yake amesema, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, ya kharuju ila al-Eid, alikuwa akitoka kwenda katika Eid, mashian, alikuwa anatembea, wayarji'u mashian, na alikuwa akirejea nyumbani kwake aliyekuwa akitembea. Hii ni miongoni mwa sunna na adabu za ibada hii ya Eidul Fitri, Kwenda kwa hali ya kutembea na kurudi kwa hali ya kutembea. Hatusemi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kipando, bali alikuwa nao wanyama, alikuwa na farasi, ana punda, lakini yeye alikuwa anakwenda kwa hali ya kutembea katika ibada hii. Kwa hiyo miongoni mwa adabu na sunna za ibada hii ya Eidul Fitr ni kwenda katika hali ya kutembea tukielekea sehemu ya ibada hiyo inapofanyika, tukielekea katika musalla. Ama jambo lingine, al-istima'u ila khutbati salati al-Eid, al-istima'u kusikiliza, ila khutbati salati al-Eid, khutba ya swala ya Eid, kwa maana kwamba tuende kwa wakati mwafaka tudiriki ibada ya swala. Baada ya hapo tutulizane kwa ajili ya kusikiliza hutuba, kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa mwaka mzima, ili mradi tuweze kupata mawaidha, tuweze kupata mafundisho kutokana na mkusanyiko huo wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Alistimau ila khutubati salati al-Eid, miongoni mwa sunna na adabu za ibada hii ni kusikiliza hutuba ya swala ya Eid. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, inna nahatubu, hakika ya sisi tunawahutubia nyinyi. Hii ni nunu ta'dhim, nuni hii imekuja kwa ajili ya kutukuza juu ya jambo ambalo linalofanyika. Haina maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watu wengine wanasaidiana kwenye hutuba. Anasema sisi tunawahutubia nyinyi, faman ahabba an yajlisa falyajlis, aliyetaka kukaa katika kikao hichi, aliyetaka kusikiliza hotuba hii, faliyajlis, basi na akae ili apate aweze kupata yale ambayo yanayojiri kwenye hotuba hii. Waman ahabba an yadhhaba faliyadhhab, na kama kuna aliyeshughulishwa, kuna mtu ambaye aliyebanwa akataka kutoka, basi na atoke, na wala asikae mtu akawa amesongekwa kwa nafsi yake akawa anashughulisha watu wengine. Waman ahabba an yadhhaba faliyadhhab, na kama mtu anataka aende na aende. Ama kitu ambacho tunachokiangalia, man ahabba an yajlisa faliyajlisu, aniyetaka kudiriki malipo yanayopatikana katika hutuba hii, anataka kukaa basi na akae. Ahbabu Rasulillah, miongoni mwa sunna na adabu za ibada hii ya Eidul Fitr kujitahidi kusikiliza hutuba ambayo itakayojiri katika ibada hiyo. Ahbabu Rasulillah, jambo linginelo miongoni mwa sunna na adabu za ibada hiyo, attahniatu bil Eid, attahniatu bil Eid, kupeana pongezi kwa kufikiwa na Eid, kupeana pongezi kwa kufikiwa na ibada ya Eid, kufikiwa na siku ambayo ya furaha kwa Waislamu, ya kula na kunywa vilivyokuwa vya halali kwa Waislamu, siku ambayo ya kutembeleana Waislamu, vitu ambavyo vinavyohitajika au sunna ambazo zinahitajika pia kufanywa. Atahaniatu bil Eid, kupeana pongezi kufikiwa na siku ya Eid, kufikiwa na ibada ya Eid. Kana sahabatu, walikuwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yake, radhi za Allah ziwe juu yao, idhaltakau fil Eid, walikuwa wanapokutana katika Eid, kwa maana huyu anatokea huku, anatokea huku, wakakutana pamoja. Mtu anatoka nyumbani kwake na huyu anatoka nyumbani kwake, wakakutana pamoja. Walikuwa wakendapo wanapokutana katika siku ya Eid, yakulu ba'dhuhum li ba'dhin, walikuwa wakisema baadhi yao kuambia baadhi nyingine, taqabbalallahu minna wa minkum, walikuwa wakipeana pongezi kwa kauli hii, endapo walipoambizana Eid Mubarak, Eid yenye kubarikiwa ndani yake, majibu waliokuwa wakipeana, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah tukubalie maombi yetu kwetu sisi na pia nanyi mkubaliwe maombi yenu. Allah apokee funga zetu, Allah apokee ibada zetu, na nyinyi mpokelewe ibada zenu. Huu ndio mfumo wa kupeana pongezi katika siku hii ya Eid, na wala si mwenendo ambao tuliouzoea katika kizazi chetu, tuliouzoea katika hali zetu. Kwa maana siku ya Eid watu wakatengeneza pongezi zao tofauti tofauti, wakiamini kwamba wanapongezana kuhusiana na siku hiyo. Twaibu, Kitu ambacho tulichokiangalia sisi Eid ni ibada. Basi kwa kila jambo ambalo litakalojiri kwenye Eid lazima tulifanye katika mfumo wa ibada. Tuangalie wema waliotangulia walikuwa wanafanyaje katika jambo hilo, walikuwa wanaishi vipi katika mfumo wa hali hiyo. Wao endapo walipokutana wakaambizana kwamba Eid yenye kubarikiwa, majibu waliokuwa wanapeana itaqabbalallahu minna wa minkum. Hili ndio ambalo linatakiwa liwe katika ndimi zetu, tupongezane kwa kauli hiyo na wala sio kauli zinginezo ambazo zilizozoeleka katika jamii. Ahbabu Rasulillah, min sunani wa adabi Idil Fitri, miongoni mwa sunna na adabu za Idul Fitri ni ataaniyatu bil Idi, watu kupeana pongezi kwa kufikiwa na ibada ya Idi. Ahbabu Rasulillah, huu ndio mwenendo wa wema waliotangulia, huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala tusifate mifumo mingine, kwa sababu tulichokifanya itakuwa ni ibada kwetu sisi, japokuwa ni furaha ambayo itakayojumuisha maisha yetu Waislamu, itakayojumuisha watoto wetu, lakini ndani yake kunapatikana ibada, kwamba jambo hilo linakuwa ni ibada. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo analoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaliwekea njia, akaliwekea mfumo namna ya ufanyaji wake. Tutakapofanya kama vile inavyohitajika, ndipo malipo yatakapokuwa kwa upande wetu, ndipo malipo yatakapoongezeka kwa upande wetu. Allah Allah, katika swala zima la tazayun, upande wa mama zetu, upande wa dada zetu, katika swala la kujipamba ni jambo ambalo linalohitajika kwa upande wa watu wote, lakini si kuonesha mapambo ambayo yasiyohitajika, bali ni kuvaa vizuri kama ni mwanaimama, kuvaa vizuri mwanaidada, vazi lako la sitara lenye kuonesha shiaru ya Uislamu wako, yenye kuonyesha alama na nembo ya Uislamu wako, na wala si kuvaa mavazi ya uchi, mavazi yasiyokuwa na mfumo wowote kwenye dini ya Uislamu. Akina baba kutumia manukato ni ruhusa kwa wao, ama kwa akina mama wamezuiliwa kwa jambo hilo. Na endapo mwanaimama yeyote atakayetumia manukato anahesabika kuwa ni mzinifu alipoenda mpaka aliporudi, anapata madhambi ya mzinifu wakati atoka nyumbani kwake mpaka aliporudi, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa tazayunu kujitia manukato tibi ni kwa upande wa akina baba na wala sio akina mama. Ahbabu Rasulillah, miongoni mwa jambo la mwisho kukumbushana katika hotuba yetu ya leo ni kuhusiana na zakato fitri, kutoa zaka kwa ajili ya kufungua, kuwasaidia wale ambao hali zao ziko chini, kwa sababu watu hawafanani kiuwezo, kwa sababu watu hawafanani kiuwezo, hawafanani kidaraja. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanayohitajika ni zakatul fitri, kutoa zaka kwa ajili ya ufunguzi, kwa ajili ya kufungua. Sheikh aliyazungumzia sana hapa, mashallah, jazakallahu khaira. Lakini katika kukumbushana, miongoni mwa sunna ni kutanguliza jambo hilo siku mbili au siku moja kabla, ndio mwenendo wa Uislamu ulivyohitajia. La kama mtu amechelewa, kwa hiyo atangulize zakatul fitri yake kabla hajaenda katika muswala, kabla watu hawajaenda kuswali, ili mradi kutambulike ni nani na nani anastahili kupewa apewe, ili tutakapoingia katika ibada hiyo, yule ambaye aliyekuwa hana tegemezi awe furaha yake imekuja juu, furaha yake imeibuka kuona kwamba Waislamu wenzangu wako pamoja nami, tukasherehekea wote ibada hii ya Eidul Fitri. Allah Allah, katika swala zima la kujipamba akina mama, kujipamba akina dada, unaweza ukaingia katika hiraku kubwa endapo utakapovuka mipaka ukatajawazul hadi. Kitu kinachohitajika kuvaa mavazi yako ya sitara, mavazi yasiyokuwa na urembo urembo, yasiyoonyesha shubha yoyote. Ahbabu Rasulillah, hadhihi min sunani wa adabi Eidul Fitri, hizi tulizozisema ndio miongoni mwa sunna na ni miongoni mwa adabu za Eidul Fitri. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.